Nafasi ya ajira na tuendeshe uchumi wa sehemu hii. Mimi nataka nimuulize Waziri Hassan Joho, yuko hapa? Sultan nasikia. Aje hapa aseme kwa kifupi mambo hayo ya mambo ya blue economy katika sehemu hii. Waziri.
Asante sana, Your Excellency, nilikuwa nawashwa, Your Excellency, nasikia Nyota, Nyota, na nikasema mradi wangu utatajwa saa ngapi? Nakushukuru, Your Excellency. So Your Excellency, nataka kwanza niseme kwa mara ya kwanza katika taifa letu la Kenya tuko na mradi wa bandari ya uvuvi wa kipekee ambao umetengenezwa na pesa zisizopungua 2.7 billion katika serikali yako. Hiyo ni ya kwanza. Mheshimiwa Rais, nataka niseme vile vile huu mradi wa Namaret ambao umewekelewa na pesa ya serikali 1.4 billion, ukiusikia kama Namaret unaona ni kama jina tu. Now let me break it down to you, Your Excellency. Namaret does two important things. Number one, inafanya utafiti na usaidiaji ama support services kwa jamii katika hali ya kuwekeza katika uchumi samawati. Mfano mzuri katika Kilifi, mimi na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, Excellency, miezi 2 iliyopita tulitembea katika kaunti hii ambayo Namaret ilidevelop mbegu ya samaki ambayo inaitwa tafi na kamba ama prawns, tukawapa kikundi. Saa hii that group every 3 months they are earning not less than 2 million shillings, Your Excellency, not less than 2 million shillings. Lengine la muhimu, Your Excellency, katika Kilifi hii, tukikaa hapa Kilifi Central constituency ya Owen Baya, tumeweka 275 million for a new and modern landing site that has refrigeration, mambo ya barafu, mambo ya processing na pahali pa kuwekeza boti la kuvua samaki na kuleta samaki. Kilifi hii hii, Your Excellency, tumepeana landing site Kichwa cha Tembo kwa Mung'aro. We have handed it over to you. Kichwa cha Kati, sorry, nimezoea mambo utalii. Kilifi hii hii tumempatia Mung'aro Ngomeni another landing site, Your Excellency. Alafu tumepatia boti zisizopungua 101 boats katika mradi huu huu wa kuwawezesha vijana kwenda kufanya kazi ya uvuvi. Then tumepatia grants like the way you are doing for Nyota, 983 million shillings to 278 groups in Kilifi here, Your Excellency. Tana River tumejenga Kipini, inaendelea kuisha. We have agreed with the governor, soon we're going to hand it over to him. Your Excellency, in Tana River uliwapatia 463 million kama grants katika vikundi 162. Wengine wamejenga marestaurant, wengine wamejenga mahali pa kuuza samaki na kadhalika na so on and so forth. Ile la muhimu, Your Excellency, katika hawa magavana walioko hapa, we have concluded a deal with them, and this time we have handed over the procurement to them. Ya now the offshore ama deep sea fishing boats, kila county itaanza na tatu tatu, baadaye waingie katika bahari kuu. Your Excellency, tukienda Kwale tuko na Mwepe landing site 255 million, Namaret 1.4 billion, Kibuyuni seaweed value addition, value chain and market access 53 million shillings. Na vile vile Kwale tumewapatia boti 48 at the cost of 139 million shillings. Vile vile, Excellency, milioni mia sita na hamsini na 52, 652 million to 212 groups in Kwale County. In Mombasa, hawa tumewapatia landing site Kadongo, Kisauni constituency, 175 million. Likoni 105 million fish market. Grants 734 million to 332 groups. Boti 40. We are now adding them, the high seas boat wakitoka nje. Lamu, Your Excellency, we have a Mokowe landing site. You gave me instructions tulipokuwa Ndau that we enhance. We now have it in our plans. In the next financial year tunaongeza landing sites zingine mbili kwa Governor Timamy. Then Lamu, Your Excellency, walipata 524 million to 270 grants. 56 groups, 50, 56 boats at a cost of 15 million and 3 high seas Fishing boats. Governor Timamy and I have agreed kwamba tutafanya kazi pamoja kupeleka mbele. The other thing, Your Excellency, I was here some few months ago with Amina Mnyazi and Gideon Mung'aro. We now have a modern search and rescue boat in every county that we have handed over to the county, Your Excellency. Hata hapa nileta na Mung'aro tukapatia. Then the good news, Your Excellency, the great news is that you have now okayed for us to negotiate a further funding of 32 billion shillings to enhance this uvuvi na uchumi samawati. Vijana, ni fire si fire? Ni mbaya si mbaya? Ni noma si noma? Your Excellency, nataka nimalizie nikisema kuna watu walifikiri hii Nyota itafanywa usiku. Umeifanya mchana, umewapiga bonge la surprise.
Aya, sasa vijana wa Pwani, tafadhali tunawaomba kila mtu.